Utakatifu katika mwenendo. Hebu tuseme wote, utakatifu katika mwenendo. Waraka wa kwanza wa Petro sasa sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Waraka wa kwanza wa Petro, tusome wote mstari wa 14. 1, 2, twende. Kama watoto wa kutii. Turudie tena. Kama watoto wa kutii. Turudie tena kwa sauti. Ehe, msiji na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kama wanani? Kama watoto wa kutii. Msijifananishe na tamaa zenu za lini? Zile za kwanza. Za kwanza maana yake ni zile kabla hamjaokoka, ambazo zinaitwa ni za ujinga. Mstari wa 15 anasema nini? Twende. Yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Sema amen.
Amen.
Kumbe unachotakiwa kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu, tunaweza tukawa watakatifu pia katika mwenendo. Hebu mpe mkono uliyekaa naye, mwambie uwe mtakatifu katika mwenendo wako wote. Mtu anasema mimi nimeokoka, mimi ni mtakatifu. Ni mtakatifu namna gani? Rohoni. Rohoni nimeokoka. Tunataka utakatifu pia wa nini? Wa mwenendo. Lazima unaposema mimi ni mtakatifu, sio utakatifu wa rohoni tu. Biblia inasema uwe mtakatifu na kwenye nini? Kwenye mwenendo. Piga kelele, sema amen. Na kama tunataka kuwa watakatifu kwenye mwenendo, maana yake sisi tukisema tumeokoka hatupaswi tena kuenenda kama watu wa mataifa. Sisi tukiokoka tunatakiwa tuenende kama watu waliookoka, sio kuenenda kama watu wa mataifa tena.
Amen. Amen.
Efeso sura ya 4 mstari wa 17. Efeso 4:17, Biblia inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa. Narudia, msemeni tena, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo.
Tangu sasa Msienende kama mataifa waenendavyo.
Kumbe kuna mwenendo wa watu wa mataifa, lakini sisi hatupaswi kuenenda kama watu wa mataifa. Badala yake mwenendo wetu pia uwe mtakatifu. Naomba tusome wote pamoja. 1, 2, twende. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa. Hebu rudia tena, tangu sasa. Tangu sasa. Sasa lini? Ulivyookoka. Tangu sasa msifanye nini? Msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Kama unanielewa vizuri sema amen.
Amen.
Sisi hatutakiwi kujilinganisha tena na wale watu wa mataifa. Wakolosai 1 mstari wa 10. Zamani naenda kwa spidi kali kwa sababu ya kuokoa muda. Kolosai 1:10. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Na mnapaona pale?
Amen.
Haya, tusome wote. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Hebu hiyo sasa ni mtu anawaambia wengine wengi, jiseme wewe mwenyewe. Utasema namna gani?
Nienende
Nende kama ulivyo wajibu wangu kwa Naomba unaposoma jifanye hivi.
Bwana.
Unaona ninavyofanya? Yani ili neno liweke liwe la kwako. 1, 2, twende. Nienende kama ulivyo wajibu wangu kwa Bwana. Nikimpendeza, nikimpendeza kabisa. Nikizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Haleluya, haleluya. Mwenendo, natakiwa nienende kama ulivyo wajibu wangu kwa nani? Sio wajibu wangu kwa kanisa. Unaona, tunapofundisha kuhusu utakatifu wa mwili, watu wengine wanasema ni utaratibu wa hili kanisa. Sio utaratibu wa kanisa, ni mwenendo unaotakiwa kwa Bwana. Ni mwenendo ambao Bwana anautaka. Shetani ndiye Twist kidogo akili yako ili usienende kama Bwana anavyotaka. Alafu anakuambia hii ni kanuni, ni utaratibu wa kanisa fulani. Si unaona makanisa mengine hawafanyaji hivi? Hawa ndivyo walivyo, ndivyo wameamua kuenenda hivi. Huu ni mwenendo ambao ni Bwana anautaka tuenende namna hiyo.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema huu mwenendo ni wajibu wetu kwa Askofu Fredrick, kwa PCCT, kwa wazee wa kanisa, kwa mama wachungaji, kwa viongozi wa mama taifa.
Hapana. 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 Hapana.
Ni kwa nani?
Kwa Bwana.
Huu ni wajibu wetu kwa Bwana. Piga kelele, sema amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapothamini, unapohakikisha mwili unaokoka, huo ni wajibu wako kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu ambacho ningependa kusema katika kipengele hiki ni kwamba changamoto tulionayo, tunaishi na watu wa mataifa, tunaishi na watu ambao hawajaokoka huko kwenye miji yetu, kwenye kazi zetu, huko mitaani tunaishi na watu wengi waliotuzunguka, walio wengi hawajafanya nini? Hawajaokoka. Na wengine ni Wakristo wenzetu lakini hawajaokoka. Wengine wanasali tu kawaida lakini hawajaokoka. Ndio jamii tunayoishi nayo na changamoto tunayoipata. Unaona, injili ya miaka ya leo ni ngumu kidogo kutokana na mfumo wa maisha ya watu, tofauti na injili ya miaka ile tulipookoka sisi, kwa sababu mtu anahubiri injili alafu anakwenda kuangalia majirani, anaenda kuangalia jamii, anasema mimi nitafuata utaratibu wa jamii. Lakini nakwambia hivi kwamba hata kama jamii inaenenda kinyume na mapenzi ya Bwana, sisi hatufuati jamii ilivyo, hatufuati wasiookoka wanavyosema au wanavyotenda. Tunafuata neno la Mungu linasema nini kwetu. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 106 sasa mstari wa 35. Zaburi ya 106, tusome wote, 1, 2, twende.
Bali wajichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao
Bali wakajifunza matendo yao. Endelea 37, 36. Wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwa.
tumikia kwao,
Naomba turudie 35. Bali walijichanganya na mataifa.
bali wajichanganya na mataifa,
Maana yake hawa ni Waisraeli ambao ni taifa la Bwana, walijikuta wamejichanganya na wanani? Na mataifa. Walipojichanganya na mataifa wakafanya nini?
wakajifunza matendo yao,
Wakajifunza matendo yao. Matendo yao ambayo Waisraeli walijikuta wamejifunza ni pamoja na vitu vya mapambo. Tujipambe, tuonekane na sisi wa kileo, na sisi wa kisasa. Waisraeli walijifunza kwa watu gani? Wa mataifa.
mataifa
Na kumbe wale watu wa mataifa, yale mapambo yalikuwa yanaashiria miungu waliokuwa wanaiabudu. Mstari wa 36 ndio tunasoma. Tunasoma nini?
bali
Wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Nazo nini? Hizo sanamu zikawa mtego kwao.
kwao.
Yaani unasema mimi ni Muisraeli, sawa, tunakubali ni Muisraeli kwa uso unaonekana Muisraeli, lakini ulivyovivaa ni miungu ya watu wa mataifa. Wewe unajiita Muisraeli, lakini una nembo ya watu wa mataifa. Watu wa mataifa wanavaa kwa sababu wanajua sisi ni watu wa mataifa, ni halali kuvaa hivi. Lakini wewe ambaye ni Muisraeli umenaswa na umeingia kwenye mtego wa watu gani? Wa watu wa mataifa. Ndio maana Biblia inatuambia ni lazima sasa tuhakikishe tunakuwa watakatifu katika mwenendo, matendo yetu, tabia zetu, uvaaji wetu, mfumo wetu wa maisha uonekane ni tofauti na watu wa mataifa.
Kama unanielewa piga kelele, sema amen. Katika Warumi 12 mstari wa kwanza anasema msifuatishe namna ya dunia. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, tusome wote, itoweni miili yenu iwe dhabihu takatifu
ya kumpendeza Mungu,
ndiyo ibada yenu Toweni nini?
yenye maana.
Toweni nini?
Miili yenu.
Au ni roho zenu ndio mtoe iwe takatifu? Toweni miili yenu iwe nini? Dhabihu. Dhabihu ya namna gani? Iliyo hai. Miili yenu ikiwa miili iliyo hai, dhabihu iliyo hai inaitwa ni nini? Takatifu ya kumpendeza Mungu. Sema kwa nguvu amen.
Amen.
Alafu mstari wa pili anasema nini? Wala, tusome wote, wala
msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Tuachie tu pale, sema kwa nafsi yako mwenyewe, bali nigeuzwe. Twende wote, bali nigeuzwe. Ngoja turudie, wala nisifuatishe. Tuanze, jiseme mwenyewe, twende haraka. Wala nisifuatishe namna ya dunia hii. Rudia tena.
Wala nisifuatishe namna ya dunia hii, bali nigeuzwe kwa kufanywa upya nia yangu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Paza sauti yako, sema amen.
Amen.
Unaposema nimeokoka, lazima mwenendo wako utaonekana, mwenendo wako utasomeka. Biblia inasema ninyi ni barua inayosomwa na watu wote. Watu watusome vizuri katika maisha yetu. Hivi mnajua kuna watu wanajiita wameokoka na bado ni matapeli? Hivi mnajua kuna watu wameokoka na bado ni wambea, waongo? Nikisema wambea, sajua nafikiri nasema mkoa wao. Wambea maana yake watu waongo waongo. Mnajua kuna watu wako namna ile. Mtu anasema ameokoka bado mchonganishi. Mtu amesema nimeokoka lakini yeye ni mtu wa kususa susa tu, kidogo amesusa, kidogo amekasirika, kidogo amenuna, yani kidogo tu, yani kidogo. Yani huyu mtu bado ni mtu wa dunia. Lazima abadilike, mwenendo wake ubadilike, maisha yake yabadilike. Katika waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 17 tutasoma. Inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale tazama
kipya, yamepita, yamekuwa mapya.
Haleluya.
Amen.
Tazama yamekuwa mapya. Unaposema nimeokoka, mambo yako yawe mapya, usemi wako uwe mpya, tabia zako ziwe mpya, uvaji wako uwe mpya, tembea yako iwe mpya, kila kitu kiwe kipya, mawazo yako yawe mapya. Hapo ndipo unasema mimi nimeokoka.
Amen.